Unaweza ukaona kwamba kwa Mongela angalau kuna busara kwa sababu pia ya umri wake. Sio mzee, lakini ukisimama na mimi lazima uwe na busara sasa. Lakini huwa inatokea watu wanasema vijana bwana hawana busara hawa. Yaani mimi hivi unataka niwe kama mzee Meck Sadiki? Yaani alivyo mzee Sadiki pale na mimi sasa niwe na busara hivyo hivyo. Mjue kabisa kwamba nitakuwa najilazimisha kitu ambacho sipo nacho kabisa. Na hii kitu nyinyi mliosoma kwenye emotional intelligence wanasema kiongozi, sifa kiongozi lazima uwe na ile sifa ya vulnerability based trust. Vulnerability based trust is equal to honest feedback. Si kama mnanielewa vizuri? Yaani kwamba kiongozi ukiifungua milango ukawa vulnerable kwa maana ya kuletewa jambo ili uweze kushauri ama kushaurika, mara nyingi huruka ya mwanadamu huwa inajirahisisha na kuwa wepesi katika kushauri. Hiyo ndio inaitwa vulnerability based trust. Sasa hiyo vulnerability based trust is equal to honest feedback. Maana yake ni nini? Ni kwamba kama ukiwa unaogopa sana ukiuliza, sasa vipi leo, vipi pale tumekwenda vizuri, watakwambia mzee, kwa kweli vizuri sana. Kumbe waongo. Nyinyi mnafikiri kwa nini huwa tunapata ugumu sana wakati fulani? Unamuuliza mwenzako wa chini, hataki kukushauri vizuri, ila akienda pembeni anasema yule jamaa bwana, yeye anapenda kusifiwa tu. Unaelewa hilo tatizo? Wakigundua kwamba unapenda kusifiwa tu, kitakachokuja kwako almost always ni sifa. Lakini ukiambiwa bwana, hii Kiingereza gani umekiandika hapa? Unaanza kusema I say Ras, hebu mtoe yule assistant nani yule, naona hatuendi sawa yule. Kwa nini? Kisa amekuchallenge Kiingereza ulichokiongea. Kwa mimi naombeni, kwangu mimi sio hivyo. Sisi tutakuwa na hiyo sifa ya kufungua milango ili tuweze kupata huo ushauri mwingi. Na huo ushauri ndio busara nazozisema. Na ndio maana hata hapa kwenye kikao hiki mmewaita wazee kama kina mzee Meck Sadiki pale. Mmewaita. Kwa nini mmewaita? Mnafahamu kwamba wana jambo ambalo tunaweza tusiwe nalo. Ingawa na sisi tutakuja kufikia umri ule. Sasa wengine wao wanaongeza kama tutakuwa hai. Yani usipokuwa hai haujafika manake. Yani huna haja ya kusema kama tukiwa hai. Tutafikia tu. Usipokuwa hai manake si haujafikia. Maana masuala nayo ya uhai nayo mgumu. Siku zile naeleza, nasema nilipopokea taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Rais, nikamuuliza mke wangu, au na mimi nimekufa hamtaki kuniambia? Sasa watu wakacheka, lakini kiukweli nilichokuwa namaanisha na ambacho hata wakuu wa wilaya wangu leo watakuwa nacho, yani pale walipo wapo, lakini kwa kweli yani hawaelewi wamekufa au hawajafa. Yani atakaye prove kwamba they are alive ni Mheshimiwa Rais. Muda wowote ataprove kwamba bwana you are alive. Sisi wenyewe kuwa mikoa kwenye miezi miwili, yani ukilala ukisinzia hivi, bahati mbaya uliacha kiredio kinaimba imba pale, ukisikia tu sauti ya Mama Samia umeshaamka. Mwenye salamu Maria atasali pale. Huko ndiko tunataka kusema au umekufa ujielewe manake. Lakini sisi tunawaombea heri ili kwamba matamko ya Mheshimiwa Rais yakatamke majina ya wakuu wa wilaya wa mkoa wa Mwanza.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.